Moja kati ya vitu vya kuwa navyo makini sana unapoongea Kiingereza ni matumizi ya as of today. As of today inatambulika kutokana na muktadha, kwa sababu ina maana mbili. Inaweza kuwa na maana ya kuanzia muda uliopita mpaka sasa na kuanzia sasa mpaka kwenye wakati ujao. Kwa mfano unaweza ukasema as of today only employees have got their allowances. Maanake kuanzia miezi iliyopita au miaka iliyopita au wiki zilizopita mpaka leo ni employees, ni waajiriwa pekee ndio wamepata allowances. Au unaweza ukasema as of today everybody should visit Mtumba English page to learn more about English language. Maanake kuanzia sasa hivi na mpaka wakati huo unaokuja na kuendelea, kila mtu inabidi atembelee page ya Mtumba kujifunza vitu vingi kuhusiana na Kiingereza. So as of today inaweza kuwa na maana mbili, kuanzia muda uliopita mpaka sasa na kuanzia sasa na kuendelea. Tofauti na from now on. From now on maanake ni kuanzia sasa hivi na kuendelea mbele, ila as of today inaweza kuwa na maana ya kuanzia muda uliopita mpaka sasa au mpaka sasa na, I mean, au kuanzia sasa na kuendelea huko mbele. Tunga sentensi down below in the comment section kwa kutumia as of today. Mimi nitapitia kusahisha grammar. Naitwa Mtumba.